Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa kitumbua kimeingia mchanga. Hatimaye siku ya leo tumeshuhudia katika mitandao ya kijamii, tumeweza kumshuhudia Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mzee Nasibu Abduli na kwamba mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, ambapo tumeweza kushuhudia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Salumu Idi Nyange kama baba mzazi wa Diamond Platnumz. Baada ya Mama Dangote kuweka wazi kuwa mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz bali ni baba mlezi, ameamua kutuonyesha picha za baba mzazi wa Diamond kama inavyoonekana hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia ameposti picha za marehemu mzee Salum Idi Nyange ambaye ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz na kuweka picha za Diamond pembeni zikimuonyesha wanavyofanana. Marehemu mzee Salum Idi Nyange ni baba mzazi wa meneja kutoka WCB Ricardo Momo. Pia hivyo Ricardo Momo na Diamond Platnumz ni mtu na mdogo wake. Sasa unavyoambiwa baada ya mama Diamond Platnumz kuweza kuweka ukweli huo, unavyoambiwa mzee Abduli ameweza kufunguka kuhusiana na kuambiwa kwamba Diamond Platnumz sio mwanae. Cha kwanza mzee Abduli ameweza kusema kwamba anashukuru kwa kufahamu ukweli, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anashangaa kwa upande wake, kwa nini anafanyiwa, kuna vitu wengine wanafanyiwa yeye afanyiwe kingine. Akathibitisha kwamba amehangaika na Diamond Platnumz tokea akiwa mchanga, akiwa mtumboni kwa mamake, basi ameweza kuhangaika naye na kusema kwamba huenda mali ndizo zinazowazuzua kwa sababu yeye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz. Vile vile akasema kwamba Diamond Platnumz kwa upande wake hamsaidii kitu chochote na anamwachia tu Mungu, kwa sababu duniani vitu hivi vya mali ni vya muda tu, mtu utaviona mwisho wa siku vitapita. Kwa hiyo mali ndizo zinazowachanganya. Na kwa upande mwingine ameweza kugusia issue ya Queen Darleen, ambapo Queen Darleen ni moja kati ya wasanii wa WCB na Queen Darleen anafanya kazi na Diamond Platnumz, kusema kwamba kama Diamond Platnumz atamsaidia kama dada yake sawa, kama mfanyakazi wake sawa, lakini kwa upande mwingine mzee amechukulia na kusema poa tu, kwa sababu alihangaika na Diamond Platnumz akiwa mchanga, na anashangaa siku ya leo anakuja kuambiwa kwamba Diamond sio mwanae, kwa sababu ameweza kuthibitisha kwamba Mama Dangote pamoja na ye mzee Abduli basi walishaweza kutoa mimba ya kwanza, lakini kwa upande mwingine mimba iliharibika, na hii mimba ya Diamond Platnumz anadai ni ya kwake kabisa. Lakini kwa upande mwingine kama mwanamama mwenyewe amesema sio ya Diamond, sio mtoto Diamond, sio mtoto wa mzee Abduli, basi ameweza kumwachia Mungu. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kuona ni moja kati ya story ambayo ina trend, na mzee Nasibu Abdul mwenyewe ameweza kufunguka mara baada tu ya Mama Dangote kuweka wazi kuwa mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, bali yeye alikuwa akimlea akiwa mdogo. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram Mama Diamond ameweza kuthibitisha kwamba Salumu Idi Nyange ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz. Tunafahamu Salumu Idi Nyange ndiye baba mzazi wa Ricardo Momo. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Ricardo Momo ni mtu na kaka yake. Lakini kwa upande mwingine Diamond mpaka muda tunaongea hajaweza kutoa neno lolote, lakini ni story ambayo ina trendi, na ukiangalia Diamond ni kijana ambaye ana mafanikio katika mziki wake, tunaona anamiliki lebo ya WCB. Vile vile Diamond Platnumz tunaona ni kijana ambaye ana mafanikio makubwa katika East Africa na ana ushawishi mkubwa kwa vijana wengine. Kwa hiyo kwa upande mwingine mzee Nasibu Abdul ameweza kusema kwamba hizo ni mali tu zinawachanganya, ndio maana mpaka yeye wanamuona sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini kikubwa ameweza kumwachia Mwenyezi Mungu na baraka zote ziendelee kuwa juu ya Diamond Platnumz na aendelee kumbariki, kwa sababu hata akifanyaje anavyodai yeye mwenyewe ni kwamba anajisaidia mwenyewe, hamna msaada wowote anaopata kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa jina la Diamond ni Nasibu, moja kati ya majina makubwa sana, Nasibu Salum Idi Nyange, na sio Nasibu kama tulivyozoea kumsikia. Lakini kwa upande mwingine ndiyo story ambayo ina trendi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi Mama Dangote siku ya leo kuja kusema ukweli, na wewe ungekuwa ndio mzee Abdul unaambiwa Diamond sio mwanao, ungejisikiaje? Na muda wote uliweza kumlea kipindi akiwa mdogo, umeweza kumpa mahitaji hapa na pale, kwa sababu mzee mwenyewe amethibitisha alishawahi kuuza deki yake ya mikanda mikubwa ili Diamond asome. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.